Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Wakati ukiwa unazidi kutufuatilia nasi tukizidi kuchimbua hapa na pale taarifa mbalimbali, ni kwamba mara baada ya Spika Job Ndugai wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kauli kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika Mashariki Stephen Masele arejee Tanzania kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo kuhojiwa, kukiuka haya na yale, ni kwamba Steve Masele yeye amekanusha madai ya Spika Job Ndugai wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anafanya mambo ya ovyo ovyo na kuunganisha mihimili. Chanzo ilikuwa ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle. Tusikie mazungumzo haya.
Sijagonganisha mihimili na ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa weledi. Ni vyema taarifa zinazosema nafanya mambo ya hovyo hovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya, kuliko kusema mambo kwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa.
Sasa nini kuna nyuma ya jambo hili? Yako mambo gani?
Mimi nimeunda tume ya kuchunguza rais wa Bunge la Afrika anayetuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu, pamoja na tuhuma za ngono, mnaita kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono za lazima. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge jana na kujadiliwa. Kwa hiyo huyu rais kwa kuona kwamba nikiwa mimi makamu wa kwanza wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, na anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuwepo hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vingejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndo sababu kubwa.
Sasa utarejea nyumbani?
Nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani na nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na Mheshimiwa Spika.
Rais wa Bunge la Afrika Roger Nkodo Dang, Mkameruni huyu amewekwa pembeni.
Unapochunguzwa, unapofanyika uchunguzi wa kina, automatiki kanuni zetu na kanuni za mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika zinakupasa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zetu zinatamka kwamba ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote na nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi. Lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na amebainika na kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunalipeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yatakayokuwa yanastahili.
Kwa hivyo kwa wakati huu tunaweza kusema wewe ni kaimu wa urais wa Bunge la Afrika.
Unaweza kusema.
Na hii hatua ya Ndugai sasa unaizungumziaje?
Nisingependa kuizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumuelewa.
Kauli zako kwamba wakati Ndugai anakuita na waziri mkuu wa Tanzania akakupigia simu uendelee na kazi, haitoshi watu kusema kwamba ndio anachonganisha mihimili ya dola.
Unajua hapa tunazungumzia nchi na nchi inawakilishwa na serikali. Kwa hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali.
Kwa hivyo sasa umetii amri ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni mtiifu, nitatii wito wake na namheshimu sana.
Nyumbani Tanzania unahisi upo uungwaji mkono au wanakutenga kutokana na haya yaliyotokea?
Nimekuwa busy na kazi, sijaweza kufuatilia wala kuzungumza na watu, lakini naamini mtu yeyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia ya wanawake pahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima niunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo.
The Rich Voice. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, namaanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari?
Smart Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.